Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, nikianza na shekhe wangu mlezi wangu Shekhe wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Musa Kabeke, mzee wetu faqihi Sheikh Dabas Khalfan. Na kupitia hadhara hii niseme kwamba mimi kielimu nina silsila ya kielimu inakwenda paka kwa Sheikh Khalfan Kiumbe. Kwa nini? Kwa sababu mwalimu alionisomesha mie mpaka kujua herufi kwamba hii inasomwa hivi iko hivi, nimeitoa kwa Sheikh Nasib Saleh Mwendeshi ambaye ni mwanafunzi wa Sheikh Khalfan Kiumbe. Kwa na mimi silsila yangu ya kielimu nzuri inatoka kwa mabwana wakubwa. Kwa kutekeleza amri ya shekhe wangu wa mkoa wa Mwanza, nizungumze dakika 5, nipitie maneno ya Sheikh Ismail alipozungumza jana kwamba Bwana Mtume Muhammad yeye ni mwenye kufuta madhambi, ambayo ni moja katika majina yake Bwana Mtume Muhammad. Anasema yeye mtume anaitwa Mahi, na ndio Jaafar Barzanji akasema ya mahi ya dhunubi, assalamu alayka ya mahi ya dhunubi, amani iwe juu lako ewe mwenye kufuta madhambi. Kumwita Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa yeye ni mfuta madhambi si ushirikina, na mifano ya sampuli hii iko mingi sana. Moja ya mfano huu ni pale Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotuambia kwamba saumu ya Arafa inafuta madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ujao. Je, ni kweli saumu yafuta madhambi? Kiuhakika saumu haifuti madhambi. Anayefuta madhambi ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sala ya Ijumaa yafuta madhambi yaliyopo katikati ya wiki. Je, ni kweli sala ya Ijumaa yafuta madhambi? Sala haifuti madhambi, anayefuta ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wanachuoni katika kufasiri neno hili wakasema walam yamhi dhunuba bi ahadin min alkhalqi siwa Muhammad, hayajapatwa kufutwa madhambi kwa yeyote yule isipokuwa Bwana Mtume Muhammadin. Wabu'itha Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ahla al-ardi kulluhum kuffar. Mtume kipindi anatumilizwa aliwakuta aktharuhum minan nasi yaishuna fil ardh kuffar, aliwakuta watu wengi sana isipokuwa wale wachache ambao walikuwa wakiendelea kufuata ile mila ya Nabii Ibrahimu alayhi salam, wachache sana. Yaabuduna al-asnam, wakiabudu masanamu, walkawakib wannar, wanaabudu nyota, wakiabudu mioto. Bwana Mtume Muhammad alipotumilizwa akawa yeye ni mwenye kuyafuta yote hayo. Na ukisema kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mahi ya dhunubi, tafsiri yake sio hakikia, bali inakuwa ni majazia.
Walmajazu dhiddu alhaqiqa, majazi ni tofauti, ni kinyume cha uhakika. Alaqatuhu sababia, mafungamano yake ni sababu ya kwamba Bwana Mtume Muhammad yeye ni sababu ya kufutiwa madhambi, na ndiyo moja katika mifano ambayo kwamba tumeitoa tukisema sala yafuta madhambi, ya kwamba swala ni sababu ya kufutiwa madhambi, lakini si hakika kwamba swala ndio yafuta madhambi, si hakika. Sadaka tunaambiwa tutoe sadaka, sadaka zinashusha hasira ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala, si ndio? Maana yake ni sababu. Unapotoa sadaka inakuwa ni sababu ya wewe kushushiwa hasira za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo kwamba ulikuwa unastahili kuzipata. Shekhe, takuwa nimetekeleza amri yako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Asante, nimetumia vizuri ile nafasi yangu. Mimi naendelea kusisitiza juu ya hawa mawahabi. Mawahabi hakuna siku, mawahabi hakuna siku baadhi yao watakubali kwamba Mtume Muhammad ndiyo bwana wa ulimwengu. Baadhi yao wataendelea kupinga mpaka kiyama, na hii ni dhambi ya asili. Hii ni dhambi ya asili kule ilikotokea Najidi kwa babu yao. Ni hadithi mashuhuri. Mtume alikuwa anaombea watu wa Sham, kaombea watu wa huku wa Yaman. Akatokea mtu akasema, ya Rasulullah, fi Najdina ya Rasulullah, tuombee na Najidi yetu ya Rasulullah. Mtume akasema, huko Najidi mnakotaka niombee kutatokea pembe la shetani. Na ukisoma historia ndiko alikotokea mkubwa wao. Wao wenyewe mawahabi kwa ndani ya miaka miwili, ndani ya miaka 200 wameshatofautiana zaidi ya mara tatu au mara tano. Leo kuna salaful qadim, kuna salaful jadidi, ni watu wa ajabu ajabu. Kuna hizbia, anasema niongezea Sheikh Abu Jadai, kuna hajawira. Mimi nimekwenda Saudia sio mara moja, nimekuta imehifadhiwa hadi nyumba aliyokuwa anakaa nani huyu Abdul Wahabi. Yaani nyumba ya Abdul Wahabi imehifadhiwa, na vile ilivyoanguka imekatazwa isijengwe tena, ibaki kumbukumbu. Nyumba ya nani? Abdul Wahabi. Nyumba ya Ibn Baz imehifadhiwa. Ndio amesema hapa Sheikh Ismail, hata akili haitumiki. Sheikh Abu Jadai anahangaika toka jana kutuambia akili hivi haitumiki. Kuna wakati mwingine tusitumie aya. Akili. Aya nyingi zimekuja li ulil albab, liqaumi yatafakkarun, liqaumi yaqilun. Akili nayo ina nafasi yake. Juzi Saudia kwenye Eidul Watania wameupamba mpaka msikiti wa Maka kwa rangi za kijani. Bendera yao ni ya kijani. Kwa hiyo wameupamba ule msikiti kwa rangi za kijani. Tukadhani kwamba wanamsherehekea Mtume, kumbe wenyewe wanasherehekea ni sikukuu ya kinchi, Eidul Watani. Yaani siku yao maalum ya kuadhimisha nchi yao. Yaani ugomvi wao ni huyu bwana mkubwa huyu anaitwa nani? Muhammad. Huyu bwana mkubwa anaitwa nani? Hebu semeni basi, bwana mkubwa anaitwa nani? Ndio mgomvi wao toka asili. Saudia, alama za Mtume zaidi ya 400, kuna gazeti limeripoti Zaidi ya alama 400 za Mtume Muhammad zimevunjwa, zilihifadhiwa wakati wa utawala wa Ottoman Empire. Zile chache unazoziona leo zimebaki, lile Kuba pale msikitini kwa Mtume, alama hii hivi, Masjidul Ghamama, Masjidi Abubakari, masjidi hivi, zile zote zilizobaki, Saqifa Bani Saida, zile alama zimehifadhiwa na wale Waturuki. Ukiondoa hizo, zaidi ya 400 alama za Mtume zimevunjwa. Mahala alipofanya hivi Mtume pamejengwa petrol station. Sikwambii mlima ambao ni maarufu duniani, mlima ambao ilikaa satelaiti ya kwanza Mtume alipotoka Kudsi Palestine na akarudi akawaambia, jamani, Abu Jahali akapita akamwambia, bwana vipi, awalaka shay'un, una jambo leo? Akasema ndio. Lipi? Usri ya Bi Laila, nimepelekwa usiku. Wapi? Baitul Maqdis. Niwaite watu, waite. Akaja akawaeleza. Mtume alipokuwa anaeleza sifa za Baitul Maqdis, Mtume akakwama kwa sababu ni safari ya siku moja. Mungu akamletea msikiti wa Quds ule wa Palestine, ukawekwa kwenye Jabal Abi Qubaisi. Ule mlima unakaribia kuisha hivi tunavyozungumza. Maana mlima wa Jabal Abi Qubaisi umeshikana na mlima ule wa Safa na Marwa, umeshikana, ndio mlima unaokwenda kwenye mtaa wa Suqi Laili aliozaliwa Mtume. Kwa watu walioenda Maka wanajua, ukienda upande ule wa nyumba sasa hivi inaitwa Maktaba, nyumba aliozaliwa Mtume, ndio umeshikana Jabal Abi Qubaisi. Ule mlima umevunjwa wote, imebaki mlima kidogo kidogo tu, naamini iko siku wataumaliza. Hawataki Mtume atajwe. Na cha ajabu, jambo tufanye sisi, wachukie wao. Pilipili iko shamba, sijui inakuashia nini. Kama ni gharama za kusafiri ni sisi, kama ni uchungu wa usingizi ni wetu, kama ni wali wa kwetu, kama tukiamua kupitishiana mihogo na nini zile na nazi, tumeamua wenyewe. Tukiamua kula tende ni sisi, afu wanachukia wao. Ajabu,
Pilau sio lao, wananunua ndizi.
Ajabu kabisa. Sasa mimi huwa nasema hawa mawahabi hawa, kwanza tusiwanyamazie. Tusiwanyamazie, tusifanye maskhara, kwa sababu mpaka mwaka 80 walikuwa hawapo. Mpaka mwaka 80 Tanzania walikuwa hawapo. Kwa watu wa Ujiji wanajua, na ndio maana kina Sheikh Alfani wataendelea kuishi peponi kwa kazi walioifanya. Maana uwahabi kwenye ukanda wetu ulitokea Burundi, lakini wazee waliweka msimamo hapa katika mji wa Ujiji. Wazee watu wanajua hukumu ilitoka kabisa, sitaki kuitaja ni hukumu gani ilitoka kabisa. Yaani kama kuna mji ungetawahab ulikuwa ni huu, kama mji ambao ungekuwa na mawahabi ulikuwa huu. Lakini msimamo waliokufa nao, walioweka wazee, walilaumiwa na dunia nzima, msitane makafiri, wenyewe walisimama pale pale, hawakuozeshi, hauowi. Madhali ni muwahabi, madhali hutaki mtume, madhali hutaki tawasuli, madhali hutaki dhikiri, madhali hutaki hichi. Pamoja na juhudi hiyo, leo mawahabi tunaenda tunakaribiana sasa, na wenyewe wanataka kusema wana nguvu. Sasa mnasemaje tukiwalainishia baada ya miaka 10 mingine? Sisi ni viongozi wa baraza, kiongozi wa baraza wote ni wetu, lakini katika kuwa kiongozi wa baraza mzuri haina maana basi uridhie mpaka kile tunachokiitakidi kibomolewe. Unaona, kiongozi wa baraza simamia Waislamu wote wanaotamka shahada ni viongozi, ni Waislamu, tunasimamia hivyo, lakini tuheshimiane. Wao waheshimu matukufu yetu na sisi tuheshimu ya kwao kama yapo, ambao mimi na hakika hawana. Wana matukufu gani? Labda hayo kukata suruali, kufuga ndevu ovyo ovyo, unakuwa mchafu nini, lakini ukweli ni kwamba sisi tuna matukufu. Sasa mimi ombi langu, nimeanza kufurahi na yule aliochokoza akawatukana mashekhe, akamtukana Barzanji kwamba ni muongo na nini, amesababisha leo maulidi sasa zitatuua. Inna Allaha la yuayidu hadha ad-din birajulin fajir. Mungu ataendelea kuipa hii dini nguvu anapotokea mtu muovu, mshenzi. Wewe ukitukana basi Huwa nawaambia watu katika nyumba zetu za Kiswahili hizi kuna nyumba zimewekwa mabomba, bomba la maji, kwa sababu tu watoto walifukuzwa kwenye nyumba ya jirani. Mzee anasema watu wangu hawezi kudhalilika, analala na njaa, anashinda na njaa, anaweka mpaka anaweka bomba. Si ndio hivyo wazee? Kuna watu wamenunua TV huko nyuma kwa sababu watoto wake walipigwa wakasukumwa walipoenda kwenye nyumba ya jirani kuangalia TV. Ndio huyo aliyojitokeza kusema Barzanji haifai. Inna Allaha la yuayidu hadha din birajul. Anapotokea mtu mshenzi tu, Mungu ndio dini anaiinua. Sasa msinyamaze. Sisi watu wa baraza ni wasimamizi wa wote na tunalinda hiyo. Tunataka umoja, lakini hakuna umoja kama hakuna kuheshimiana. Wewe unasimama unamtukania Sheikh Alfan Kiumbe, nitakubali wapi? Unasimama unamtukana Sheikh Abdul Muhsin, nitakubali wapi? Eti kisa nini umoja? Sheikh mnyamazie huyu mtu aliyotuletea ustaarabu. Kama siwezi kukubali kutukana baba yangu, mama yangu, shekhe wangu, iweje nikubali kutukana mtume wangu? Mtu anasema mtume hana lolote, mnapoteza hela tu. Haya, sisi tunapoteza hela kusoma maulidi. Nyie hamsomi maulidi, mna vyuo vikuu vingapi? Tanzania vyuo vikuu, chuo kikuu cha Waislamu ni kimoja tu. Tumepewa na Mkapa cha Morogoro. Tuliamini sisi tunasoma maulidi tunapoteza hela. Nyie hamsomi, mngekuwa na vyuo vikuu 70. Sasa hivi tunaenda pamoja, mngekuwa na rest house 300, mngekuwa na vituo vya afya na hospitali, lakini ngoma draw. Tena sisi tumekuwa na manufaa. Leo Alhaji Hussein hapa wanajenga maabara Kigoma hii. Kigoma ina shule za Kiislamu. Sikwambii si kule Mwanza, kila wilaya tunajenga kituo cha afya. Watu wa maulidi hao. Kwa hiyo sikutaka kusema, lakini kanichemsha huyu, ila niombe fakihi katika msafara wetu sisi tulivyokuja, miongoni si watu tuna nia. Kila mwaka tunaweka nia. Miongoni mwa nia zetu tunaomba Mungu atufungulie riziki. Tumekuja na watu maustadhi, mashekhe. Kusema kweli, tunataka ile jamii ambayo inasimamia mambo haya na kuyapenda, kama wana shughuli hata kama ni ndogo ndogo, Mungu azitilie baraka ili tusimame kwa miguu yetu. Matusi mengine ni kwa sababu ile kuombaomba. Kwa sababu wakati mwingine wewe unataka kusoma maulidi, lakini hamna jambo, mnaenda kuwaomba wapinga maulidi. Baa zaidi mnawatuma wanawake, mama zetu ndio wanaenda kuchangisha na madaftari, watoto wa shule ndio wanaenda kuchangisha. Nilifurahi kusikia shehe wa wilaya ya Kigoma mjini alipiga marufuku. Ni udhalili mkubwa. Unaingia kwenye duka unachangisha maulidi, ukitoka sasa unaona hao akili yao wali tu. Sasa sisi tunataka wali tusome, wali tule na maulidi tufanyeje? Tusome, lakini tule wali kwa njia ambayo bila idhilali. Sasa tumekuja na ndugu zetu hapa, vijana wetu wa Futuhi, kazi zao Mungu azifungue, shughuli zao ziende. Tumekuja na mashehe kina Sheikh Ismail, kina Sheikh Msabah, kina Sheikh Abu Shamsi, watoto wetu kina Mansuri na wengine na wengine. Tuna vijana wetu wako serikalini.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.